Napenda kuambia wa vijana wenye wanateuliwa leo que sie kazi yetu ni kazi ya kumaintenir ordre na kufunga mtu yeyote ule mwenye analeta usalama mdogo. Sasa tunapata madifficultés sana kipindi tuko mkazi yetu ya kufunga wahalifu. Wa vijana wanajiinua sana, hata toka hapa hacha mtu ahukumiwe suivant na makosa yake. Wa vijana, musikamate ujana kama ni kitu cha ajabu, ni ministère ingine mais acha kazi, kila mtu atumike kazi yake. Kama kuko shida ya kijana mwenzenu, fika kwa ofisi muulize kwa utaratibu, na mtaongea na mtarudia kwa usalama. Merci beaucoup.
Pigie mkubwa mkono. Ile point nitairudilia, anasema ukweli. Président, tunakuomba collaboration na serikali. Banafunga jeune wako, sikiliza kwanza dossier koje, usiendende labda iko na problème, balimubana na arme, balimubana na nini, unakuta na mbio mbio. Na je trouve na usha kwa ndani. Pata kwanza ma information. Nyuma kupata ma information, uende sasa urésoudre le problème. Hata kama kuwe dossier ya arme, uko na droit kwenda kujua problème yake. Unapaswa kuuliza commandant wa polisi wala wa FARDC na kuya nijue problème yake kiana iko je. Atakwambia tulimubana, ona masasi tumbana nayo, ona ona. Pale unakunja mkia. Hauta défendre. Makazi ya violence. Anaviole mtoto wa 12 ans, 13 ans. Unakuta anaenda tu mbio mbio. Hey, sitakubali. Hey, kumbe alifanya ile action. Haya sitakubana, utakia jitrouver na wewe na yeye mnaenda pamoja. Jua kwanza information. Kama kutakuwa ma négociation, kama kutakuwa nini mazingira ya procédure, unatembea nazo. Ndio maana commandant anatoka kusema wakati wanafunga mtu, uende muongee, mcheke, na Mungu atasaidia, mnapata solution, yule mtu anarudia. Asante.
Na shauri kwa vijana, tunajiadresser kwa hii comité yetu ya mpya yenye banatupatia sai. Tunasimama hapa sawa washauri wa vijana ya Kiliba Ondes. Sie washauri tunaomba kitu moya kwa vijana wa Ondes. Vijana wa Ondes, mujitie fasi moya, musijidiviser. Mukijidiviser, batu ya pembeni batabaonea sana. Yenye niliona ya nguvu mubyote, bakuu viongozi benye balikuwa na benye banaingia, tujikaze sana. Bale balitoka habiko batu bakusema munaweza kukosea adabu, nabo ni bakuheshimia, sabo abo balituongoza muda mrefu. Mujikaze na mwe sasa muongoze ile muda yenye au baliongoza kwa kufikia gisi tutafanya élection. Muache bile vya kukamata, oh, aba njo balikuwa, tukamate fimbo twende gombanisha mtu fulani, ama tukamate hivi twende tufanye hivi. Ile ni makosa sana. Tungiomba kitu moya kwa serikali yetu. Serikali yetu mtusaidie sana ile mambo ya kukia kuna baletea mahabari ya bongo na mnaitika, mnapaswa kuchunguza hii habari inatokea wapi. Sijue kama M23 ishakuwa Kiliba. Hatuona M23 Kiliba tangu tunakuwaka. Lakini ilisemeka ko benye biko bana recruter ba M23 sagisi président mwenye aliingia alisema. Bakubwa, tunabaomba kitu moya, mbele mkamate information, msinéglige, mnaikamata lakini mnaichunguza.
Kuuliza. Okay, kwa mwisho, mtu wa mwisho tunamuita hapa, aliseme kwa neno na ajikaze kabisa kwa mfupi. Mtu wa mwisho tunamkaribisha Évangéliste Claude. Évangéliste Claude kabisa, karibu, ukwe mfupi.
Jambo watu yote hapa. Bon, mimi ni sous forme ya conseil. C'est vrai que tuko na hata mahubiri muko mnasikia, tuko tunaanza hubiri na huruma juu mwingine inaharibika. Venye viko nafanyika mwe mwingine yetu ni vya haya fasi ingine. Et aussi tusibakilie tu hivi venye huyu alisema hivi, unaenda mfungisha, huyu alifaa hivi, unaenda fungisha. No. Mwisho batu watakimbia mwingine.
Comité mimi nataka iambia kitu moya. Kama bengine balishindwa ni juu balishindwa kujisoumettre kubakubwa. Mwe muko branche ya chef de quartier, hauwezi décider tant que chef de quartier hayakupa autorisation. Lakini mulikuwa naanza vuka mipaka na tukafika hapa tunakuta shibe tunatumikaka hapa, mtu anafika mkipindi ya kuchamba chef de cité, yaani hamuwe wenye muko hapo. Kama si tunabatia, mkitumika mzuri tutabachagua, mkitumika mubaya tunatafuta wengine basha. Yaani décision yako mu Rukangaga itoke en collaboration na chef direct wako, chef de quartier. Chef de quartier naye chef direct wake ni chef de cité. Yaani ukivuka chef de quartier unaenda kwa chef de cité, unadharau chef direct wako. Kumbe tutumike mu quartier mzuri.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Sopo TV, kama vile unavyotuona hapa tuko watu wanne na mwa hao watu mko watu watatu ndio wa wale ambao wameshimikiwa ngambo ya jeunesse, na hapa tuko kwanza na mkuu wa jeunesse wa ngambo ya Kiliba Kabulimbo, na mbele ya yote kwanza tenda kujieleza kwa majina. Jambo mkubwa.
Jambo sana. Kwa majina naitwa Makangira Mwarabu Jean.
Mkubwa, leo nilikuona huku kwetu Kiliba Ondes na ningependa nijue nia yako ya wewe kuja kwa Ondes.
Asante. Nia yangu kuja hapa Ondes ilikuwa juste kuinstaller comité ya mupya provisoire ya 3 mois mu quartier Rukangaga.
Asante sana kwa kuja kushimika ile comité. Ni jambo gani ambalo mwe muliwaza na kufanya kwa ajili ya kushimika hiyo comité?
Asante. Tumepata vibarua kutoka kwa chef de cité kwa kusimamisha président wa quartier Rukangaga. Pia tukapata vingine vibarua vilivyokuwa vimeandikwa muda mrefu. Bajeunes ya quartier Rukangaga wamedéclarer ya kwamba mandat ya président wabo déjà imeexpirer, njo tukafika ku niveau tukakia kuinstaller nani comité provisoire ya quartier Rukangaga.
Asante sana. Kama vile mlivyosema eti mnawapatia mandat ya 3 mois watumikie raia, hasa kama watatumika mbaya mwa hiyo mandat mnawapatia 3 mois, nini mtachukulia kumwisho?
Wakitumika vibaya, nadhani bajeunes bata observer kazi zao watafanya, na wakati nitakia organiser ma élections, wajeunes wenyewe ndio wako na décision ya kusema walitumika vibaya, tutawachagua, tuchague wengine ambao watapostuler.
Asante, na naona unaweza penda kuambia neno lako la mwisho kwa raia wa Kiliba ama wa jeunesse wa Kiliba, neno lako la mwisho unaweza kuambia nini?
Neno langu la mwisho, naomba wajeunes ya quartier Rukangaga tuwe na upendo, wapende président wabo ambaye aliingia, wapende maactions zao, watumike pamoja ili tuangalie comment tutadévelopper hii quartier. Tunaona hii quartier ishakuwa nyuma sana, il faut tusaidiane pour que tuidévelopper mu kila point.
Asante mkubwa. Naye mwingine mtu mkubwa kabisa, mtu kabambi, naye mbele ya yote kwanza tenda kujieleza naye kwa majina. Jambo mkubwa.
Jambo mama.
Majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa kwa jina la Mushegereza Asumani Bebe Disiele kwa jina maarufu.
Ya Kiliba. Mkubwa, nipenda sana zaidi kuigamia kwako, ningependa nijue juu ya nini leo uko hapa kwanza.
Leo kama niko hapa ni kuhusu installation ya président wa jeunesse, yani kamati nyipya ya jeunesse kwa ngambo ya kutayarisha maélections, yani kwa mpito. Ndio maana tuko hapa ku cité kwa saa hizi.
Asante sana mkubwa, na nilisikia kama eti waliwapatia mandat ya 3 mois, yaani ya miezi 3, na nilipenda kujua eske mwa ile miezi 3 eske kabisa unaona kazi itaendeka sawa ama nini utafanyizia raia wa hapa kwetu Kiliba, ma jeunesse hapa kwetu Kiliba?
Kwa muda wa hiyo miezi 3 wametupatishia, tutajikaza mwa hayo, tunaomba changement na kwa ile 3 mois tutajikaza maélections ifanyike, hatutaenda au-delà ya 3 mois wala en dessous ya 3 mois. Tuna respecter 3 mois wanatupatishia na tunaongoza uchaguzi kwa ngambo ya vijana mu kata yetu ya Rukangaga.
Asa mkuu, mimi nasikia unasema ni juu ya kuchanger hii milieu yetu yenye tunaishi yemo. Sasa sijui ni changement ya nini kwanza?
Bo, ku ngambo ya mwingine yetu hali haiko sawa. Bo, kwa leo tunaanza sisi wa vijana, yani sisi wenyewe tuko na kogotana, tunapelekana kungambo ya yulu, ngambo ya kushitakana ku bitu ya bure, yani tuko hatuelewi kitu gani tunafia na ambaye analeta ile utenganisho kati ya vijana atuye inatokea wapi? Yani tunatafuta amani, na kama kulikuwa ile maubaguzi fulani, maugawanyiko fulani, tunataka tuimalize mpaka sisi tutate 3 mois tunafika kwa maélections. Tufike kwa maélections, usalama iko mwingine, hamuna tatizo.
Asante sana mkuu, na ningependa kuambia neno lako la mwisho lenye utatoa kwa ajili ya jeunesse wa Kiliba ama wakaji wa hapa kwetu Kiliba.
Kungambo ya vijana ninawasi kama tutatumika pamoja, juu wanasema kama mulinzi wa Kongo ni Mkongomani, juu haiko tu président ye peke na mwenzangu secrétaire na vijana fulani, kunaweza kuwa wanaona kitu kikiendeki, nikiwaze kwa pale alifo anihusishe wala usishe vice-président, tunaangalia gisi ya kutatua ile problème.